Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Tunachukua nafasi hii kama Jumuiyatu Da'wa Al-Islamiyya kuwakaribisha tena na tena na tena na kuwaomba muhisi kwamba mko nyumbani kwa ndugu zenu katika imani. Nachukua nafasi hii tena kusema lau kama sio aya ambazo ziko ndani ya Qur'an, aya ambazo zinatuambia uchache na wingi una maana gani katika maisha, ingebidi sisi tuwe tumeshavunjika mioyo, lakini hakuna sehemu hata moja ndani ya Qur'an, hakuna aya hata moja ndani ya Qur'an sehemu ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifu wingi. Narudia tena, hakuna sehemu hata moja ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifu wingi wa idadi. Bali kuna mmoja amenipigia simu kasema, vipi kukoje huko? Nikamwambia sisi tunamshukuru Allah, japo tu turning out iko chini kidogo. Akasema hiyo ni kheri, tena mshukuru Allah watu kuja wachache, kwa sababu wangekuja wengi huenda pia ingekuwa ni mtihani. Kumbe hao wachache ambao wamekuja ndio ambao mlikuwa nao katika safari yenu tangu mnaanza mpaka hapa mlipofika, na walillahi alhamdu, ndio hao ambao tuko nao. Kwa hiyo kwanza natambua kuhudhuria kwenu nyote, upande wa ndugu zetu ambao wamefunga safari ndefu ya kutoka bara, kutoka Nairobi wakafika hapa katika mji wa Mombasa, na si Mombasa pekee, bali wakafika eneo ya Kisauni, na si Kisauni pekee, wakafika Mtopanga, na si Mtopanga pekee, wakafika Julai Da'wa Group Center, wakafika katika kituo cha Markaz ya Da'wa cha Jumuiya ya Da'wa ya Uislamu. Kulingana na ratiba ambayo tuko nayo, tutaanza kwa kusoma Qur'an, baadhi ya aya katika Qur'ani, na ambaye atatusomea si mwingine isipokuwa ni mmoja miongoni mwa vijana wetu, miongoni mwa watoto wetu ambao wanajua hii safari vizuri namna ilivyoanza. Kwa hiyo si vibaya wao wawe ndio wenye kutabarak kwa nafasi kama hii, na si mwingine ambaye namkaribisha isipokuwa ni Luqman Sharif Nasib. Falyatafadhal mashkura maajura. Man, utavuta kiti chako kiweke hapa mbele, chukua kiti chako vizuri. Wenye kamera waweze kuvuta kamera zao, na chagua tu sehemu ambako wewe mwenyewe roho yako imependa usome, na Allah akubariki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم، أمن هذا الذي هو جند لكم، أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من يعيدنا. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Barakallahu fik ya ibni ya bunayya Luqman, rabbi yahfadhuka li wa li ummat alislamiyya. Huyo ni Luqman, mtoto wa babake Luqman ambaye ni Abu Luqman, ambaye ni spokesman wa Jumuiya ya Dawa ya Uislamu. Kwa hiyo dua zenu Allah azitakabal na awe ni moja miongoni mwa viongozi wajao, sababu sisi ni wapita njia na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anajua amewapangia nini watoto wetu kuwa ni viongozi wa kazi hii tunayoifanya. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Vice Chairman ambaye ni Sheikh Shabani aje azungumze kwa ufupi kiasi cha dakika 15, atueleze thamani ya dawa. Kwa hiyo falyatafaddal mashkuran maajur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad-dunya, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran wa ba'du. Ma'ashara al-mu'minin, tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Ndugu zangu katika iman, kwa hichi kipindi kifupi sana nitajaribu kutembea na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Zaid bin Khalid al-Juhani. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala man jahaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza, yeyote atakayemwandaa anayetoka kwenda kupambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hata kama amebakia nyumbani, hata kama yuko katika shughuli zake, lakini kwa kule tu kumwandaa huyo anayetoka, basi na yeye anahesabika ameenda katika ghazwa. Waman khallafa ghaziyan fi ahlihi faqad ghaza, na vile vile yule ambaye atakayechukua jukumu la kumsimamia yule anayetoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuiangalia familia yake akiwa mke wake na watoto wake, basi huyu pia asema Mtume sallallahu alaihi wasallam faqad ghaza, bimaana naye atakuwa ametoka kwenda kuipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hii, ndugu zangu katika imani, Tunaelezea kwa ufupi dawa, umuhimu wake na faida zinazopatikana katika dawa. Tuelewe ya kwamba da'watu ila Allahi ta'ala da'watun ila makarimil akhlaq. Tunapolingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lengo na madhumuni si kueleza ugaidi, lengo na madhumuni si kueleza ujambazi na ukatili, la abadan, bali nini? Tunalingania watu wawe na tabia njema, tunalingania watu watende matendo mazuri, tunalingania watu waweze kuhifadhi haki ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, bali tunalingania ila iqamati al-adl, kuweza kusimamisha uadilifu katika hii ardhi, kwa sababu uadilifu unaposimama basi amani inapatikana, watu wataishi kwa raha, watu wataishi kwa amani kabisa. Na aya zimekuja mbalimbali katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinatuonyesha ulazima wa kuweza kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba jambo hili minal faraidi, ni katika miongoni mwa faradhi ambazo maulamaa wameweza kubainisha wakituambia inna da'wata ila Allahi azza wa jalla, hakika kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala fardhu kifayatin, ni jambo la kutosheleza, kwa sababu sote hatuwezi tukaenda kufanya dawa. Maisha yatakikane yasonge mbele, lakini kuna mmoja atatoka, mwingine atatafuta riziki wa hakadha. Kwa hivyo fa inna kulla qatrin wa kulli iqlimin yahtaju ila dawa, kwa kila mji, kila kijiji, kila kitongoji kinahitajia watu walinganie katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na endapo kutapatikana watu wanaolingania katika kijiji kile, katika mji ule, katika nchi ile, kukapatikana watu wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hili linafanya wengine wanakuwa wameepukana na kupata madhambi. Lakini tukinyamaza sote, ikawa hatulinganii katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi watu wote wanapata madhambi. Ndugu zangu katika imani, hapa nitataja tu faida 10 za haraka haraka za kulingania, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ambazo zimekuja kutuonyesha faida na umuhimu wa watu kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana. Ya kwanza, ad-da'watu ila Allah ta'ala ahsanu kalimatin tuqalu fil ardi. Tuelewe ya kwamba kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, haya ndiyo maneno bora kabisa yanayotamkwa, yanayosemwa juu ya mgongo wa hii ardhi, kama qala ta'ala, kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na ni nani bora kabisa wa maneno kuliko yule ambaye analingania watu wamwamini Allah, watu wamtambue Allah, watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye mwenyewe wa amila saliha, akatenda mazuri, na huku anasema innani minal muslimin, hakika mimi ni katika Uislamu. Hivyo hapa tumeona ya kwamba neno bora kabisa katika hii ardhi ni kulingania kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Hili ndilo neno bora kabisa, na yule anayefanya kazi hii ni mtu bora kabisa. Kwa hivyo kinachotakiwa kwa wewe Muislamu, ikiwa labda hukuweza kufanya, hujui kujadiliana, basi msaidie yule anayefanya kazi hii, na tayari utakuwa miongoni mwa wale ambao wamelingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili tuelewe, ad-da'watu ila Allah ta'ala sababan lidukhuli fi rahmatillahi alwasi'a. Tunapolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu kubwa kabisa ya sisi viumbe kuipata rahma ya Allah ambao tunaitafuta usiku na mchana. Allah jalla waala atuambia, walmu'minuna, na waumini wa kiume, walmu'minatu, Na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, wao kwa wao ni vipenzi baadhi ya wao kwa wao. Kwa nini? Ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkari, na wanakatazana maovu, wayuqimuna sala, sifa zao wanahifadhi sala, wanatoa zaka, wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sasa hao wana nini? Allah akatuambia ulaika, watu kama hao ndio ambao sayarhamuhumullah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawarehemu. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, mwenye hikma. Vile vile faida ya tatu ya kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, min a'dhami asbabi an-nasri wal-izzati ala al-a'da'i ad-din. Hii ni miongoni mwa sababu kubwa kabisa ya kupata ushindi, ya kuweza kuwashinda maadui wa hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuweza kumakinishwa katika ardhi. Allah atuambia alladhina immakannahum fil ardi, waumini watu bora ni wale ambao tunapowamakinisha katika ardhi, aqamu sala, sifa yao ya kwanza wanasimamisha swala, wanahifadhi swala kwa wakati wake, wa atau zaka, na wakatoa zaka. Wewe tazama kila kipengele cha dawa Allah anagusia zaka, Allah anagusia zaka. Kwa nini? Kwa sababu dawa inahitajia amwali, bila mali dawa haiendi. Kwa hivyo akasema waatau zaka, wakatoa zaka ya mali zao, wa amaru bil ma'rufi, na wakaamrisha mema, wanahau anil munkari, na wakakatazana maovu. Walillahi aqibatul umur, na tambueni, jueni ya kwamba mwisho mwema kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa wale ambao waliomwamini na wakafuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya nne, ndugu zangu, ya kuonyesha umuhimu wa kazi hii, da'watu ila Allah ta'ala tadfa'u al'adhaba 'anil ibadi. Na hii watu wengi hawajui kwamba tunapolingania watu wamwamini Allah, watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya walioko katika juu ya mgongo wa hii ardhi kuepukana na matatizo, kuepukana na adhabu ambayo inaweza ikatujia bila sisi kujua. Inawezekana mtetemeko wa ardhi ukatuangamiza sote, inawezekana kimbunga cha mvua kikatuangamiza, cha upepo. Sasa haya yote yanazuiliwa na nini? Tunapojitolea kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuambia lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao waliokufuru, min bani Israila, katika wana wa Israeli. Tena wamelaaniwa kwa kupitia mitume wawili watukufu zaidi, ala lisani Daud, kwa kupitia ulimi wa mtume Daud alayhi salam, wa Isa ibn Maryama, na kwa kupitia ulimi wa Isa mwana wa Maryam. Kwa nini wakalaaniwa? Dhalika bima asau, hayo ni kwa sababu walimuasi Allah, wakaasi mitume wao, mitume wake, wakanu yahtadun, na wakawa ni wenye kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha kulingania katika njia ya Allah, wakaacha kuwakataza wenzao mabaya na kuwalingania wenzao katika mazuri. Hichi ndicho kilipelekea wakalaaniwa, na waliyadhan billah, umma unapolaaniwa maana yake nini? Wameangamia, hawawezi wakaipata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ndugu zangu, ad-da'watu ila Allah ta'ala matlabun muhimun liman arada an-najata li nafsihi fi dunya wal akhirah. Kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni katika njia bora kabisa kwa yule ambaye anayetaka kusalimika nafsi yake hapa duniani na kesho akhira. Qala ta'ala, Allah jalla wa ala atuambia, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida. Nakumbuka Mtume Muhammad, huko nyuma kabisa, baadhi ya watu waliposema kuambia wenzao, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikum, mbona mnawapa watu nasaha, mbona mnawapa watu mawaidha, watu ambao karibuni Mwenyezi Mungu atawaangamiza kwa maovu yao. Qalu Wakasema ma'dhiratan ila rabbikum, haya tunafanya ili kuondoa kuwa na udhur kwamba tuliwaambia lakini hawakusikia, isije adhabu ikija ikatuchanganya sote kabisa, au muadhibu. Kwa hiyo wakasema hili tunalifanya kuondosha udhur, walaallahum yattaqun, na labda wanaweza wakarudi nyuma wakaacha maovu yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo ndugu zangu, da'wa ila Allah ni sababu ya umma kusalimika hapa duniani na kesho akhera. Kadhalika vile vile tuelewe ya kwamba nukta ya sita, ad-da'watu ila Allah ta'ala sababu baqai al-khairiyya fi hadhihi al-umma. Umma unapokuja pamoja, tukaona umuhimu wa da'wa, tukawapa nguvu wenye kulingania, basi ni sababu ya kubakia khair ya huu umma, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama qala ta'ala, Allah jalla waala tuambia, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, kwamba mumekuwa nyinyi nani? Ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni umma bora kushinda mitume wote waliotutangulia, kuanzia Nuh alayhi salam mpaka Isa ibn Maryam. Basi sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumekuwa bora kushinda hao wote. Kitu gani kimetufanya tukawa bora? Allah akatuambia ta'muruna bil ma'rufi, kwa sababu mnaamrishana mema, watanahauna 'anil munkari, na mnakatazana maovu, watu'minuna billah, na mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walau amana ahlul kitab, Allah atuambia, na lau watu wa kitabu wangeliamini, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni khairi kwa wao. Lakini minhumul mu'minuna, baadhi yao wachache ni waumini, wa aktharuhumul fasiqun, na wengi wao ni waovu wa kupindukia. Kadhalika maashara almu'minin, sababu ya saba, faida ya saba ya kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuelewe ya kwamba ad-da'watu ila Allah ta'ala min asbabi naili adhimi al-ujuri wa takthiri al-hasanati, kama qala ta'ala, kwamba kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa sababu za kupata ujira mkubwa sana na za kuweza kuchuma mema mengi sana. Allah tuambia la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah tuambia hakuna khairi kwa watu wengi, hakuna khairi kwa watu wengi wakati wanaponong'onezana, illa isipokuwa kwa yule atakayeamrisha sadaka au akaamrisha mema, ukaamrisha watu watoe sadaka kwa ajili ya kusaidia fukara wal masakin wal aramil wad duat. Unapoamrisha haya basi, au islahi baina nnas, au kusuluhisha baina ya watu, na atakayefanya hayo akitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atuambia fasawfa nu'tihi ajran adhima, tutampa malipo makubwa kabisa. Hivyo ikhwata alkiram, ndugu zangu, nukta ya nane, naambiwa nipunguze kidogo hapa. Ad-da'watu ila Allah min asbabi alfalah, kulingania katika njia ya Allah ni sababu ya kufanikiwa hapa duniani na akhera. Kwa hivyo ndugu zangu, tuelewe ya kwamba yatakikana, labda mimi si hodari wa kuzungumza, lakini ninaweza kuchangia kumsaidia yule ambaye ni hodari wa kuzungumza. Basi tunaingia katika waliofanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa bahati mbaya umma wa Kiislamu tumeacha kazi hii. Sio sisi tulifanya dawa wala hatukuunga mkono wanaofanya dawa. Hii ndio mtihani mkubwa kwa umma wa Kiislamu. Ndio ukakuta balaa, majanga, mitihani inatuandama kila leo, kila mmoja analia kwamba biashara si nzuri, maradhi yamekithiri. Kwa nini? Baada ya kuiacha hii kazi ambao dawa, tuelewe kwamba ni kazi ya al-anbiya war-rusul, kazi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kazi kama hii ambayo ni bora, kwa nini wewe Muislamu hujitolei kwa fikra, kwa mali, kwa wakati kuweza kulifanikisha jambo hili, ili siku ya Kiyama tuwe mina shuhada, Tuwe ni mashahidi wakati umma zikija, anaulizwa ni nani atakuwa shahidi wako, asema Mtume Muhammad na umma wake. Kwa hivyo na sisi ndugu zangu, yatakikana tuwe mstari wa mbele